Siko. Hey, hey. Asiko sikle. Aba, mundo mundo. Ibwa. Sasa Joy. Sasa Sikle. Uko poa? Ah, okay.
Kanyaga tu miguu chini.
Nawe. Okay. So guys, we have come and we have some bad news. While we were away, this man died. This is Noah. Remember the guy who was being sexually abused by his son? Noah died. This son actually finally killed him. We wanted to take him to the senior home. He said no. Nyumba ilishaanguka mpaka mahindi yamepandwa yamekuwa kubwa. Eh. Ah, ilianguka wapi? And so that is the house we built for him. Now his son took over the house after Noah died. He took over the house. My gosh. This house used to be here. Oh, that is the grave. Poor Noah. Sometimes people die and you feel like, should I be sorry? Should I feel bad that it happened? And then you tell yourself, well, this is a self-inflicted blow. It is seriously a self-inflicted blow. So he now went, and this guy is there in the house. We built him. He couldn't even wait. He had his own little. Sasa uliangusha yako ukaenda kwa ya mzee. We nawe unasumbua. Ujamaa anasumbua.
Ningebakia nani?
Hmm? Hii. Sasa eh. Hey, hey. Eh. Hey, he says though who would this one belong to? He's so happy. Sasa mzee alienda ukafurahi.
Mimi nilifurahi.
Ulifurahi wewe? Sio shida imekuondokea. Eh? Oh my, some people are cursed. Some people are seriously cursed. Okay, sasa hata ungeulizaka watu wenye walijenga hiyo nyumba wakupee ruhusa ndio uingie, ukaangusha ya mzee, ukaangusha yako na kuenda kwa yetu.
Yeye mwenyewe aliambiwa ahame hapo akuja hapo. Mpaka akakuja hapo. Alimunwa mwafu. Si kwa hiyo yako.
I think Kamara saw him with the knife and na wewe tukikuwa hapa mara ya mwisho ulikuwa umeweka kisu kwa nguo ulitaka kunidunga.
Mimi na
Si ungejaribu uone. Si ungejaribu tuone vile ningepiga wewe risasi mahali pabaya sana.
Nilikuwa hapa. Nilikuwa na kisu.
Ulikuwa na kisu kwa mgongo. Huku huku huku. Hmm?
Hata saa hii niko nayo.
Saa hii umeweka kwa nyumba. You know, this guy had a knife in his pocket. And when we were shooting the video, I didn't see it. I didn't see the knife, but I was so ready for him. I was so ready for him. My gosh. Because I you know such people can really mess you up. So I was so ready for him. If he dared try to stab me, I would really have beaten the hell out of his ass. Sasa
Ongea tu hiyo kizungu yako mimi naisikiza yote. Nilienda kwa shule mimi.
Yes, najua ulienda. Ndio nasema if you could have tried it on me, man, you would have seen fire. So anyway, Noah died. I wanted Noah to go to the senior home. He said he cannot go. I wanted to take this guy to the police. He said, my son is innocent. I think somebody explained to me what that thing means. It's a psychological thing where you love people who molest you. I have a friend, Tarikson. Tarikson explained the psychological condition where you just want to associate with people who, and I went and researched about it. I don't know how I forgot. You know, I'm on medication, and this medication has taken away a lot of my memory.
I can't remember so many things. And so I think Noah suffered from that. I'm told there was a guy in the UK who abducted this girl, and this little girl finally fell in love with this abductor and loved the man and didn't want to leave because they were in love. There is a name, I'll remember that and put it in the description. And if I can't, I have intelligent people in my audience and they will do that. So, Nani,
Aha. Yeah.
Angana, anaitwa Angana. Angana. Hata si Julius Angana. Julius, hebu toka nje uniambie kitu. I want to ask him how he feels now that his father passed on. Hiyo ni nini karatasi ya kufanya nini?
Hii nilienda mpaka kwa DC nikachukua hii nini.
Oh, a burial permit, death certificate, or certificate of death.
Umepata haraka.
Ushachukua kubwa.
Umeenda haraka.
Okay. Sasa unasikiaje sasa mzee wewe ulipiga huyu mzee ukatesa huyu mzee mpaka
Mimi sikumpiga. Hauoni ugonjwa wake ndio vile alienda kupima.
sikupigwa.
Si ndio hii? Hao wenye waliandika ni wajinga. Si ni daktari?
Daktari ndiye aliandika.
Waliandika wapi? He says the disease was not sexual assault. It's written there. Ah, waliandika wapi? Ugonjwa wake waliandika wapi? Wameandika wapi ugonjwa? Hakuna mahali wameandika ugonjwa. Death certificate iandikangi ugonjwa ati malaria. Hakuna.
Sasa walikuwa wanamtibia hapa.
Hakuna ati malaria. We ndiye ulienda ukadanganya ati ni malaria.
Si mimi.
Oh my God.
Kujisikia.
Juli.
Kumbe hata mlitengeneza picha kubwa ya, ya
Jamani, hii inakuanga.
He's so happy.
mzee.
He actually killed the father.
Hebu tuoneko picha.
Oh my gosh. I feel sorry for some people.
Alikuwanga smart.
And
Haki. Hapa alikuwa hajagonjeka vizuri.
oh, look at that.
Alikuwa anafanya biashara ya makabeji Luanda. Hapa lakini alikuwa
Ni haya.
He used to be such a handsome man before he was messed up.
hapa alikuwa amewahi. Na saa hizo mahindi ilikuwa imefanya vizuri.
Oh, poor, poor Noah. When we met him, he was totally different from this.
Yeah.
Sasa wakati alikufa, ulilia?
Sasa nitakosaje kulia?
I'm asking whether he cried when his father passed on.
Alikuwa anakuja anaangalia analia.
He said,
Ati alishinda tu akilia.
Alikuwa anakuja
ati alikuwa analia.
Ati anamwangalia analia, anaenda anarudi.
anaenda.
I'm told he really cried. Sasa ulikuwa unalia nini? Si ni kusumbua tu wewe Julius.
Hauoni nimebaki peke yangu.
Madada zako walienda. Mandugu wote.
Walikufa.
Yeye ananga dada.
Mimi nimebaki peke yangu hivi.
Ni yeye tu.
Sina mama, sina watoto wetu, sina baba. Na
Na bibi si upate.
niko nao wengi sana.
Mimi nakuletea mmoja kutoka.
Huku nje, hata sitaki kuleta kwa hii boma.
Ulete mmoja.
Mi najua sababu. Kwa hii boma najua sababu.
Atakufa tena.
Okay. So he says he has no father, he has no brother, no sister. Lakini masista wako si wako?
Walikufa.
Wote wako tu hapa.
Alikufa.
Oh, even the sisters died. So the brothers died, the sisters died, now his father died. So now he's alone. Well, you wanted to be alone. Sasa ulikuwa na babako ukataka kuwa peke yako. So,
Mwenyezi Mungu ndiye anajua, si mimi. Unajua mtu akifikisha 77 years, hiyo 7 ya juu ni bonus. Mungu anampatia bonus.
Kwa hivyo babaka alikuwa ameshatosha kufa kitambo.
Si alikuwa amefikisha 70. Sasa hiyo 7 ya juu ni bonus kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
So this father reached 70. He died when he was 77. So the 7 years were just bonus. So he should have died at 70. Haki ile bangi wewe unavuta ni bangi mbaya sana.
Mimi sivutingi bangi. Bangi nao toka 92 ile niliacha mpaka saa hii.
Uvuti bangi.
92.
Kutoka 92 mpaka saa hii.
Kwani wewe ni born?
He says that from
Ha?
Wewe ni born?
Mimi 1980.
1992 he has never smoked bhang.
Ngana.
1980 February 9.
Kwani ni mkubwa kwangu?
He was born in 1980.
February 9. Rebakho kata bala bakhubola.
Hey. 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 Like, seriously?
Okay.
Hey.
Yang'ana ni mtoto.
Ni wali first born?
Ah ah. Fanuel ni yali first.
Oh, Fanuel.
Fanuel yali 76. Isaba inonda yali Philip nafwa.
Well, Well, guys, so
Nayo nafwa.
We're done. We came to take the final report. Let everybody know that Noah died. There's nothing we can do. We accept the will of God. Now, Julius, I didn't even know his name is Julius Ang'ana. Born
Ang'ana Noah.
Noah ya nini? Kwenda huko ati Noah.
Majina matatu. Kwa hiyo kitambulisho yako si ni majina matatu?
Sasa umeweka Noah ya nini?
Si Julius Ang'ana Noah.
Si Noah ilikuwa ya baba yako?
Baba ni ya tatu. Eh.
Sasa ulijiwekea mpaka jina ya baba yako?
Eh. Kwa kitambulisho lazima unaweka jina ya mzazi.
So he has three names, Julius Ang'ana Noah.
Yeah.
And Noah was his father. So he even called himself his father's name. Okay. Sawa sawa basi. Sasa sisi tunakutakia mema, uko na nyumba.
Bado nijajenga nyumba yangu.
Tatafuta mrembo, uzae Noah mwingine.
Nakwambia ukileta
Umejiletea shida. Yeye hataki maneno ya mrembo. Hapa hata yeye hawezi leta.
Lakini Nje wako.
enda huko nje, wako wengi.
Na watoto.
Wengi sana.
You know, I don't know what's wrong with the world, because the people you imagine cannot sleep at night because of the evil they do. You think they will not be sleeping at night. They seem to be sleeping, you know. I don't know how you can sleep under your skin knowing the things you have done. Sometimes things bother me and I just can't do some things because I will not be okay, especially at night. They'll just come to me and haunt me. But maybe that is just me. And just so sad. Yeah, so this is the lady who is neighbor to Noah, and she's staying with Asiko and Joyce, the sister. And guys, I was trying to remember the condition. It's called the Stockholm syndrome. That's what Noah had. And when you have that condition, then you will actually fall in love with your abductors, people who abuse you and mess you up. You will protect them and not want anything to. So I think that's what happened between Noah and his son, who was sexually abusing him, physically abusing him, you know, torturing him. And he would be taken to the police, and then he goes and he says, "No, my son is not guilty." The police would want evidence. He denies them the evidence until finally. So we want to hear from the neighbor what really happened. They have written on that paper malaria, but I don't think it's malaria. Asiko's foster mother will give us the true report just right now.
Toka alafu akakufa, alikata mgongo.
Hey.
Akafa tu kabisa.
So he was actually cutting him like all over his body, and the final cut that he did were on his back, and that was the final cut that apparently, you know, ended his life. Na mzee alisema kwa nini yeye bado tu alikuwa anamtetea.
Alikuwa tu bado anamtetea. Akisa wakati alizikwa, akauza ile nyumba yake, akaenda kwa yake. Sasa akaamka asubuhi anafanya kwa kinini, Kwa kaburi. Anafanyanga tu namna
Mpaka ni kama kichwa imeenda mpaka.
Leo anafanya namna hiyo.
Okay. So from the time he died, the son, who is now Julius, now we know he is Julius, he goes to the grave and like does signs. Maybe it's a prayer, or maybe he's losing his mind. Nobody knows, but he is doing that on the grave. And immediately he died, he sold off the materials from the house, the iron sheets, the timber and everything, like, just sold everything. And then he sold even his, hata nyumba yake pia akauza. Even his own house that he was staying in, he also sold the house. And then he entered the one that we built for his father Noah.
Hata alisema hii ingine atauza. Manyumba iko hapa mingi ile ataingia.
Oh, said, "I will sell everything and get into this house that was built by these idiots." Oh my gosh.
Ile watu walisema niende na nikuitie. Ah ah, lekha mbecha. Mbola unangoja matanga, nikasema tu lekha mbe mko.
So she kept on telling him, "Why can't you go to the senior residence? Those guys offered you a place. Why can't you go there?" And he said, he would say, "No, no, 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 just leave me alone. Leave me alone. I'm okay here. I'm okay here."
Sitaki kupata miguu chini.
Asante.
Tutakuja next week, tutaleta uniform. Ndio tuone uniform. Nyi wenyewe ndio mlitupatia uniform wrong.